Habari ya asubuhi. Karibu tena katika kipindi chetu kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako na mchungaji na Nabii Oliver. Leo nimetamani nikuletee shuhuda mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea katika kazi ya Mungu. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Fuatana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki, utakutana na kijana ambaye alifika kanisani ana vifungo na mateso mbalimbali, akaweza kukutana na neema ya kinabii ikamfungua na kumjulisha yeye ni nani katika Mungu. Mungu alipokuleta katika ulimwengu huu liko kusudi ndani yako, na wakati mwingine kusudi lile unaweza usilitambue mpaka utakapoanza kuingia katika maisha ya imani, kuokoka, kumcha Mungu na kutambua neema kupitia watumishi wa Mungu. Huyu alifika kanisani lakini alikuwa na kipawa cha uinjilisti. Aliombewa, akafunguliwa, akaanza kufanya kazi ya Mungu. Lakini katikati ya safari akavamiwa. Unaweza ukawa unatembea, unanitazama, unajiona vitu haviko sawa, haviendi sawa katika maisha yako. Iko neema ya Mungu inaweza kukufungua. Kijana huyu alipokutana na neema ya kinabii, nguvu zilizokuwa ndani yake ziliweza kuondoka kwa jina la Yesu. Usikae kimya. Unaweza ukawa na matatizo, shida na mateso, magonjwa, huzuni, kilio. Umekwenda hospitali imeshindikana, umekwenda kwa waganga imeshindikana. Njoo, iko neema ya Mungu iokoayo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya ile 59, tazama mkono wa Bwana hukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Tunaye Mungu anayejibu maombi. Huyu kijana alikuja akiwa amefungwa na shida na huzuni na mateso, alifunguliwa, akajua kusudi la Mungu katika maisha yake, akaenda akalitumikia, lakini kule pia akavamiwa. Alipokuja kanisani akakutana na neema ya kinabii, Mungu alifunua hiyo siri iliyokuwa inaendelea katika maisha yake, na sasa ni mzima. Na wewe unayetazama shuhuda hii, nina uhakika Mungu atakugusa pale ulipo, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Mungu akubariki. Karibu uangalie matendo makuu ya Mungu.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Christian Mara Moja Buyungu. Mimi nimeokoka, nampenda sana Yesu. Ninashukuru Mungu nimepata kibali cha kuhubiri Injili. Maeneo mengi ya Dar es Salaam nimekuwa nikihubiri Injili. Mara nyingi nimekuwa nikihubiri Injili maeneo ya Mlimanicity. Kila siku iendayo kwa Mungu nimekuwa nikisimama pale na kuhubiri Injili. Na pia nimekuwa nikihubiri Injili katika eneo la Makumbusho, jirani na Royal Oven pale Makumbusho, stendi ya mabasi karibu na Royal Oven. Ukifika pale nyakati za jioni kila siku utanikuta pale nahubiri Injili. Na nimekuwa pia nikihubiri Injili maeneo ya Namanga pale kwenye maduka ya Namanga pale pia nimekuwa nikihubiri Injili. Na maeneo mengine mbalimbali huwa naendaga siku moja moja kuhubiri Injili. Lakini nimejikita kuhubiri maeneo hayo mawili mara kwa mara, Mlimanicity na pale Makumbusho. Mara nyingi nimekuwa mwombaji mzuri sana, nimekuwa mfungaji mzuri sana, na nimekuwa mtu ambaye nimepambana sana katika maombi ya usiku na hata maombi ya mchana. Lakini nikukumbushe tu mtu wa Mungu, wewe ambaye unaniangalia sana wakati kama huu wa leo, kwamba kumbuka kwamba shetani bado yuko vitani. Unaweza ukawa mwombaji mzuri sana na ukawa mfungaji mzuri sana na ukawa mtu ambaye umesimama katika misingi ya kutenda haki ya Mungu, lakini bado shetani akawa anakuwinda ili apate kuzuia kile ambacho unachotaka kukifanya. Na ndicho kitu ambacho kilichokuja kutokea katika upande wangu katika hii kazi ya kuhubiri Injili. Nilijikuta ghafla kila nikijitahidi kuomba sipati network mzuri katika uombaji. Ni mtu ambaye alikuwa naomba kwa muda masaa mawili ama matatu, lakini najikuta kwamba nikiingia kwenye maombi naishia dakika 20 ama dakika 15 tayari nishamaliza maombi, nimerudi na huko naenda kupumzika na nimechoka. Ile hamu ya maombi ilikuwa imekata kabisa. Kuna siku moja nilikuwa nimelala, nikaona maono, nyoka mkubwa kama amenizonga kwenye shingo yangu. Nikamkamata ule nyoka nikamtupa kule. Na baada ya tukio hilo Ndipo nilipokuja kujikuta kwamba hamu ya kuomba ikawa imeniishia. Ni takriban wiki 3 zimepita, nikawa sina hamu ya kuomba. Kadri ninavyojitahidi kunyanyuka nyakati za usiku kwenda kuomba, ikawa siombi kama vile ninavyotakiwa niombe. Ikawa naomba kwa kurashia rashia tu. Lakini acha nikwambie twa Mungu kwamba mimi ninaabudu katika kanisa la Repoimu, liko hapa Sinza kwa Lemi. Ninaabudu chini ya nabii wa kike anaitwa Nabii Oliver. Jumapili ya wiki iliyopita nilipokuja kwenye ibada, nilikutana na nguvu ya Mungu wakati niko katika ibada hii ya Jumapili ya wiki iliyopita. Niko pale ninaabudu, baadaye nabii akaniita akaniambia simama. Akaniambia ninaona kwamba umevamiwa na nguvu, umefungwa, huwezi tena kuomba. Nikamwambia ni kweli, iko kitu nakiona mpaka hivi sasa takriban wiki 3. Kile nikijitahidi kuomba na kwa siombi kama vile ambavyo nilikuwa naomba mwanzo. Lakini kuna vitu ambavyo tunaviona usiku vinatokea tokea kwangu, lakini ikawa sina uhakika ni kipi kinachonisababisha mimi nisiwe na ile nguvu ya kuomba. Ni kweli nilipokuja hapa baada nabii kuniita pale mbele, nikakutana nguvu ya Mungu. Nabii akaniambia basi leo utafunguliwa.
Uchawi ulioachiliwa kwa ajili ya huduma yako unaondoka leo, unaondoka leo. Kila atakayesikia Injili atakunyoshea mikono kwa jina la Yesu. Nafungua upya masikio yako ya kiroho, ukasikia sauti ya Mungu, ujue unatakiwa kwenda kwenye eneo lipi kwa jina la Yesu.
Nabii akaniambia basi leo utafunguliwa. Ni kweli baada ya kutamka lile neno na mtumishi wa Mungu nabii, nikajikuta ninashikwa na nguvu ndani ya mwili wangu. Mwili wangu ukaanza kutetemeka, mara nikaghadhibika, hasira ikanijaa, nikataka kutoka katika lile eneo. Mara watu wakanizingira. Walivyonizingira watu, watumishi wa Mungu ambao wako pale kwa niaba ya kusaidia watu, nikawa nashindana nao, mimi nataka kutoka, wamenizingira. Nilipambana kwa muda mrefu, takriban dakika 20 niko pale nasumbuana na watu. Hatimaye ile nguvu ilikuja kushindwa, ikaniacha.
We, nasema huyu anahubiri hubiri nini? Uchawi ulioachiliwa. Hey, ondoka! Anahubiri hubiri nini? Anahubiri injili ya Yesu. Moto utakaposimama, moto ukawake. Kila kamba waliokufunga na ikata leo kwa jina la Yesu. Katika, achia huyu mchungaji. Hey, inaondoka hiyo. Katika, inaondoka hiyo. Huzuni ya muda mrefu hiyo inamwachia, inamwachia kwa jina la Yesu. Hiyo inakatika, hiyo kamba inakatika. Kamata, kamata, kamata. Hiyo nguvu ya kichawi iliyoachiliwa, kamata, achia maisha yake. Wewe atahubiri injili. Hai, hiyo uchawi. Kuna uchawi umeachiliwa. Kuna uchawi umeachiliwa ili asihubiri injili. Kama Mungu aliniita kama nabii wa kike, na atahubiri injili.
Kwa hiyo nikuombe we mtu wa Mungu ambaye unasikiliza ama unaniangalia sana wakati kama huu, inawezekana umekaa nyumbani kwako unaangalia kwenye television. Yawezekana ukawa mtumishi wa Mungu mmoja mzuri sana, lakini ukawa unajikuta kwamba kadri unavyofanya maombi, yale maombi hayafanyiki katika mazingira, yani kwamba kadri unajitahidi kufanya maombi lakini unashindwa kuingia katika maombi kwa muda mrefu, na unashindwa kuelewa ni kwa nini ni kitu gani kinachosababisha kwamba usiwe unaomba kwa muda mrefu. Kumbuka kwamba tuko vitani, kwamba kuhubiri Injili ni vita, kwa sababu unaposimama pale Makumbusho ama Mlimanicity kuambia watu acheni dhambi, wakati kuna watu dhambi ni sehemu ya maisha yao, ujue kwamba wewe unatangaza vita na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwambia mchawi aache dhambi ya uchawi, maana yake kwamba unatangaza vita na wachawi. Nikutakie siku njema wewe ambao unanisikiliza, wewe unaniangalia sana katika mwaleo. Mungu Anaweza. Mungu hajawahi kushindwa. Karibu ukutane na nguvu ya Mungu. Karibu ukutane na nguvu ya Mungu, na mtumishi uje umwone huyu mtumishi wa Mungu Nabii Oliver. Kupitia yeye unaweza ukatoka katika vifungo hivyo ambavyo shetani amekufunga.
Amen. Nina uhakika umeangalia ushuhuda na umeangalia kipindi na umebarikiwa. Nataka nikuhakikishie huyu Mungu aliyetenda kwa huyu kijana ana nguvu, anaweza kukutendea hata wewe. Endelea kufuatilia kipindi hiki na pia piga namba za simu unazoziona zinapita hapo chini kwenye skrini yako. Nitakuombea kwa jina la Yesu na vifungo na mateso mbalimbali vinavyoendelea katika maisha yako vitakuachia. Na we ambaye uko Dar es Salaam, karibu siku ya Jumapili na siku ya Jumanne na Alhamisi naonana na mtu mmoja mmoja. Yako mambo mengi yanaweza kawa yanaendelea katika maisha yako, yanahitaji tu ushauri wa kiroho, na Mungu ni mwaminifu, atakutendea zaidi na zaidi, na utavuka mwaka kwa ushindi. Shalom, shalom.